Usikose kufanya vile unavyofanyaga hata kama mambo haiendi vizuri. Ulikuwa maombi imelegea, lakini leo nimekuja nikwambie, zidisha maombi hata kama ni kubaya. Amen. Bwana asifiwe. Maandiko inasema nini? In Exodus, wakati Israeli walikuwa watoke, ndio kifungo kilikuwa kinakuwa kigumu mpaka mapigo ikafika 10 na Farao hawaachilii. Wewe unafikiria atakuachilia tu wewe ukafaulu tu hivi? Wakati umezama katika kuomba, wakati umejifunga, naye shetani ndio anafanya kifungo kiwe kizito, anakuongezea kazi ndio usione kama utafaulu. And maybe the next step ndio yako ya kufaulu, lakini hapa unavunjikia moyo ndio ukose nguvu ya kwenda hapo mbele. Bwana asifiwe. Anataka uvunjike moyo, kinywa chako kikose sifa, ndiposa pale usitoboe. Bwana asifiwe. Haleluya. Juu si kila maombi Mungu huwa anajibu, mengine utangojea, mengine iko pending, mengine atajibu. Lakini ni kusema asipojibu tutavunjika moyo ama tutafanya nini? Lakini ukijua hii siri, kumtukuza Mungu wakati wa shida, kumtukuza Mungu wakati mambo hayaendi vizuri, utaona ushindi, maana shetani hatapata nafasi ya kukuweka chini, apende asipende, maana utamkamata katika kusifu Mungu, naye Mungu ataingia katika sifa, maana anakaa katika sifa za watu wake. Atakuja na atatujoin. Bwana asifiwe. It is very difficult kurun biashara yenye haikupatii faida na kesho unaamka kuifanya. Not unless kuna kitu umeahidiwa, after this month, next month Mungu atakuja. Lakini kama hakuna hiyo, ni ngumu. Ni ngumu. Bwana asifiwe. Ni ngumu hata kuachilia kazi na mwisho wa mwezi ukose cha kupatiwa, ni ngumu. Not unless mwenyewe amekwambia subiri, lakini kama hakuna hiyo ni ngumu. Bwana asifiwe. Inakuwa ngumu. Lakini utashinda aje? Kwa kuweka sifa kwenye kinywa chako. Habakuku akasema hata kama zizini hamtakuwa na ng'ombe wala hamtakuwa na kondoo, lakini mimi nitamsifu Bwana. Sitaona vile kulivyo, sitaona zizi haina ng'ombe, hata kama macho ya mwili yataona, lakini katika roho nitamtukuza Bwana, maana yeye ndiye anajua. Amen. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa roho mimi nitamtukuza Bwana, nitafungua kinywa changu na nimsifu Bwana. Licha ya kuwa kile ninafanya hakionekani kuwa kiko na faida, lakini ukianza kumsifu Bwana ataingia katika hiyo sifa, atakuwa wanne katika hiyo situation uko na atakusaidia kutokea. Amen. Daudi, 1 Samuel 30 verse 7 kuteremka hapo. Daudi alitoka kwenye vita na alipofika akakuta nyumba zimechomwa, vitu zao zimeenda na wake zake wawili wameenda, wameshikwa mateka. Amen. Na wametoka katika vita, na wametoka katika maombi, na wametoka katika hekalu kuomba Mungu, lakini kile wamekutana nacho njiani kikafanya waone kweli hatukuwa kanisani, kweli sikuwa maombi. Vitu kama hizo huwa zinatokea, na si kusema Mungu hajajibu maombi. Nilikuwa maombi one week, lakini kwenda kujifungua, hey, ile vita nimepatana nayo, hiyo si kusema Mungu hajajibu. Ni shetani anafanya kifungo kiwe kizito ndio uone kama Mungu hajatenda. Ile max yote ulikuwa nayo urudi chini. Na sasa hivi umepanda, umebakisha tu kidogo hapo tu, kamekuja ukashinda, umeshashinda. Kwa hiyo ukiona jambo kama hiyo, jua ya kwamba umefaulu, jua ya kwamba umeshinda. Bwana asifiwe. Daudi alivyofanya, sababu alitaka kumwinukia na wampige mawe, alijitia nguvu katika Bwana na akamuuliza Mungu kama aendee zile vitu. Bwana akamwambia endea, maana hautakosa kurudisha.
Ndani yako ni nini iko? Uko na hasira ndio mpambane. Amen. Moyo wako umesononeka ndio uingie katika vita vile ile wamekupangia. Na mimi nimekuja kukwambia hapana, tabasamu. Amen. Hiyo situation yenye imekukalia kama mawe ichekeshe. Bwana asifiwe. Uichekeshe na uiambie hata hapo mbele ninaenda. Bwana asifiwe. Ati customer hamukukuja, unacheka na unaweka wimbo. Bwana asifiwe. Unageuza kile walikuwa wamepanga. Gerezani huwezi jua kama unaweza sifu, lakini walisifu katika hiyo gereza mpaka milango ikafunguka. Hata kama kuna wengine walikuwepo na hawakuwa wamefikiria hivyo, walikuwa wamekaa huko mpaka miaka ikasonga, lakini hii ikawa ni ya chance. Mtu mmoja ametengeneza njia kupitia yeye kuomba na kusifu, wengine wakatoka, milango ikafunguka. Sifa huwa inafungua milango ile ambayo imefungwa, hata kama uko kwenye magereza, lakini muda wa sifa huwa unafungua milango ambayo haiwezekani. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumesema hiyo ni strategy ya kipekee ya kupigana vita. Badala ya kuwa na moyo mzito, unakuwa na moyo wa sifa, unageuza. Amen. Badala ya uso kukunjamana kwa sababu ya ile situation, yaani unafikiriwa na ugonjwa na wewe unaingia katika huo ugonjwa uchungu, unakaa kukasirika, unakaa yani hautabasamu sababu ya ugonjwa. Bwana asifiwe. Ionyeshe umeishinda kwa kumtukuza Mungu, kwa kuweka sifa katika kinywani mwako. Najua sio rahisi, lakini fanya nini? Ndio the only strategy ya kushinda. Maana ugonjwa umekufinyilia na wewe tena umekuja tena unajifinyilia, hata huwezi cheka vile umekaliwa, huwezi tabasamu, huwezi hata imba nguvu za Mungu na useme vile ametenda. Bwana asifiwe. Lakini wakati utaweka sifa katika hilo jambo ambalo limekukalia, hiyo siku ndio utakayoishinda. Amen. Haleluya. Maana Mungu anajua sisi ni washindi, lakini hakukosi bali za kutuonyesha ya kwamba hakuna mahali mnaenda. Lakini sasa tuweke sifa katika vinywa vyetu, tumtukuze Mungu wa wokovu wetu, kama Habakuku alivyosema, nitamtukuza Bwana Mungu wa wokovu wangu, hata kama zizini hamna ng'ombe, hata kama mizeituni haina matunda, niende popote nikute hakuna chochote, lakini kinywa changu hakitakosa sifa kwa Mungu wangu. Nimwambie Bwana unaweza, ni wewe umenisaidia, ni wewe umeniwezesha. Amen. Simama na miguu yako. Najua umepigana vita.